Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital ukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo tunaanzia huko mjini Dodoma ambapo bunge limewachagua wenyeviti watatu wapya wa bunge ambao wataongoza vikao vya bunge la bajeti na vikao vingine vya bunge kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge.
Ndio. Wasioafiki kwamba Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo wathibitishwe kuwa wenyeviti wa Bunge waseme sio.
Serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 8.75 kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa ukamilishaji wa vituo vya afya 20 katika halmashauri nchini. Na huko Brussels, taifa la Finland limejiunga na jumuiya ya kujihami ya mataifa ya Magharibi NATO, ikiwa ni mabadiliko ya kihistoria yaliyosababishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Kagera Sugar imethibitisha kumaliza mkataba na aliyekuwa kiungo wao Abdul Aziz Makame baada ya makubaliano ya pande zote ya kusitisha mkataba huo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.